Karibu Nevi TV na hivi sasa tupo na taarifa inayomhusu meneja habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Asubuhi ya leo mchambuzi na mwandishi wa soka Farhan Kiam ameibuka kwenye mtandao wake wa Instagram na kuposti waraka unaompa shavu meneja habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Farhan ameandika waraka unaosomeka kama ifuatavyo: kama kuna kitu ambacho kiliacha maswali mengi ni nani atavaa viatu vya Haji Manara ndani ya Simba. Mtihani mgumu sana ambao ulihitaji utulivu mkubwa sana. Binafsi yangu huwa nakiri ni miongoni mwa maamuzi bora ya mwisho kwa CEO, akamtagi aliyekuwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez kabla hajaondoka ndani ya Simba, basi ni kumleta Ahmed ndani ya Simba. Unajaribu kuwaza ugumu ambao aliingia na kukutana nao. Timu haina makombe, huu ni msimu wa tatu sasa umeanza. Lakini kama meneja habari anaifanyaje Simba kuwa relevant mtandaoni? Lazima awe afisa na bado awe ni propaganda tool, kitu ambacho amekipambania na kukiweza kwa asilimia kubwa. Maua anapaswa kupewa. Sote tunafahamu uwezo mkubwa na idadi ya wafuasi wa wenzake, lakini yeye alipoingia akairudisha kwanza timu kwa watu mtaani. Alitoa timu Masaki na kuipeleka Buza, Sinza, Yombo, Ubungo na kila sehemu. Mjanja mjanja alitaka ngoma ichezwe na mashabiki wote. Hapo ilikuwa akili ya kwanza kubwa ya kupandisha maji mlima. Ahmed kwa sasa anakosa vitu viwili tu ambavyo sio kazi yake, ni kazi ya wengine kwenye mfumo na utawala. Anakosa makombe ya kuendelea kumpa nguvu, anakosa vifaa kwenye mabano uwekezaji wa maana kwenye idara yake. Tukiri wazi kuwa kwenye suala la vifaa tupo nyuma sana, na hilo sio kosa lake, ni suala la kiofisi na uwekezaji wao. Ni wakati wa kurejesha tena namba ambazo zimepotea kwa kiasi kikubwa. Mabosi wawekeze kweli, teknolojia nzuri kuanzia kamera za kueleweka, vifaa vya maana kuendana na timu kubwa. Ni aibu mara YouTube sauti hakuna, mara matangazo kama masela. Ni lazima uwekezaji ufanyike ili vita ya namba mtandaoni irejee. Maudhui ni pesa, lakini lazima utoe pesa. My brother Chinga Ahmed Ally ameamua kuvivaa viatu kwa staili yake. Hata pale timu ipo kwenye pressure amekuwa mtulivu. Amekuwa nuru kwenye giza na mashabiki huwa wanamheshimu kwenye hilo. Binafsi navutiwa sana na kazi yake pamoja na idara yake nzima. They are doing a great job kwenye maeneo yao na juhudi zinaonekana. Kinachosalia ni CEO wa sasa kukunjua mfuko, vijana wapeleke mahitaji yao mezani. Idara yao imetimia wala haina shida. Farhani amemaliza kwa kuandika Mungu awabariki sana. Hayo ni maneno ya Farhan Kiamu aliyoandika kuonyesha kuheshimu mchango wa Ahmed Ally kwenye idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba. Ikumbuke kwamba Januari 2022 Ahmed Ally alitangazwa kama meneja habari na mawasiliano mpya wa klabu ya Simba. Asante kwa kuichagua Nevi TV na usisahau kusubscribe, lakini weka komenti yako hapo utuambie na wewe unaungana na Farhan Kiam kuhusiana na meneja habari wa klabu ya Simba. Je, unakubaliana na alichokiandika Farhan Kiam? Dondosha komenti yako hapo utupe maoni yako kuhusiana na utendaji kazi ndani ya Simba tangu ajiriwe Ahmed Ally.